Ndiyo tutaanguka kuomba Mungu msamaha kila mmoja, tutubu dhambi zetu kwa Mungu Mwenyezi.
Baba mtakatifu, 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 ni wewe Bwana Mungu wa majeshi. Sisi watoto wako tunaanguka mbele zako kuomba huruma na msamaha mbele zako.
Naomba turehemu Yesu Kristo. Naomba Bwana usamehe dhambi zetu. Tusamehe Bwana, tusamehe.
Hata katika mawazo yetu mabaya na mafikiri mabaya na tamaa mbaya, nia mbaya na makusudio yasiyo mazuri, masemo mabaya na majibu mabaya, vijicho, chuki, hasira, hata na fitina, kuteta, kusengenya, kuhukumu na kudharau, chuki na hasira, mauaji, fitina.
Asante Yesu kwa sababu wewe na damu yako pale msalabani. Naomba damu ile Yesu Kristo. Tunasema maneno yasiyofaa Bwana wangu, tunadharau, tunachukia, tuna hasira.
Tunaona dhambi zetu ni nyingi mbele yako, nasi tunaanguka kwako ili kwamba tupate kusamehewa na wewe.
Bwana, hatutende mema kwa watu wengine Bwana, matendo yetu yanajaa dhambi. Yesu, mawazo yetu yanazaa dhambi Bwana, naomba uturehemu Yesu, ni katika jina lako Yesu.
E Mungu, tunakumbuka mateso uliyopata kwa ajili yetu, ukamwaga damu yako kwa ajili yetu, uliteseka sana ili sisi tupate wokovu.
E Baba wa mbinguni, ninaamini nahakika Bwana, naomba damu yako Yesu, acha tukuone ni
Na kwa damu yako Yesu, sisi tunaomba kusafishwa na kutakaswa.
Baba. Oh Baba, tunakualika Yesu Kristo, tunakualika Baba,
Maana imeandikwa kwamba tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki, hata utatuondolea dhambi zote na kutusafisha na udhalimu wote.
acha tukutukuze na tukuone, kwa kuwa wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. Acha Bwana neno lako litimilike kwetu, kwa kuwa wewe unasamehe, wewe unasamehe dhambi, wewe unaosha na wewe unatakasa.
Kwa hiyo Mungu, utusafishe kwa damu ya damani, wala Mungu usikumbuke makosa yetu, maana imeandikwa ya kwamba nitawasamea maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena.
Ninatubu kabisa kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya.
Kwa hiyo Mungu, tunaona mashariki kwenye jua linatoka na hatujui linatokea wapi, tunaona yaenda magharibi, hatujui linaishia wapi.
Katika jina lako
Ndivyo tunavyokuomba ututenge mbali na dhambi zetu kama ulivyotenga mashariki na magharibi. Na kwa hiyo zitupe dhambi zetu kwenye vilindi vya bahari ya kusahau, wala usiyakumbuke tena. Tunaamini msamaha kwako, tunaamini kila mmoja wetu amekubalika kusamehewa na wewe na mkutano wote mzima. Katika jina la Yesu tuwashukuru kwa msamaha huo. Amena.
Amen. Bwana
Tata kemba abecha
abechapongo
ombe yaba ombe yetu
Ole ombe ya
ibeni tata obelinge bwana obekale omwami
anya wanya wetu ya mabondo ta ole ombe ya itaube.
ombe ombe Ni wewe tu Bwana Mungu wetu. Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu sana. Imba anastahili yo Mungu ni kwa majina mengi, Alfa na Omega, ndiye Adonai. Mungu ni tumsujudie, anastahili. Mungu wa miungu, nani kama yeye? Yo astahili sifa. Mungu wa maishara, ngao ya wapendwa wake Bwana. Mungu ni tumwinue, tunakuinua, unastahili. Nani kama wewe Bwana? Sifu jina lake Bwana wa maishara. Bwana yeye ni tumwinue, anastahili, ndiye kimbilio. Nani kama yeye? Mungu wetu ni mkuu kuliko miungu yote. Mungu wetu ni mkuu kuliko falme zote. Mungu wetu ni mkuu kuliko mamlaka yote. Haleluya. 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 Mpololo iyobe wanga mapache ya chetungulu obyolya waimana ntonga chimu obyolya waimana misochi abecha ale bolomba ntuma tuna chitwa bubembe tata anyaka aboy buchunde ale muchimba emo watosinya tube tuliano tubinda mine na tuwanja kule tatuma twako bechuba tola kelo mbele yobe bauma maloo batwa misengele bile ndebe mwabi wetu tostoleano twabinda matolo che buchunde twabinda mina ubelumbaka to oro chanye mu eto ata watenjile to wanja kule watenjile tale enge otole lotengo lwaibanda kola pyole lwe lotengo lwa oswakicha na lwa bene bene mbele yobe bana baba bondo na bingi bingi bilongo tole to akelo hanu mami chetunda mitondo bola byole abecha pongo alengi ashineshia iyobe okanyiwe tata tole netona owa twakombela asa na tokeke twabuchunde bola bechina bote ese Yesu. Amen.
Vave che prone sizemen. Ijere pride sta shekar de plest. Vave contesi yere pene grate. Loze karamashe pride.
Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio, tunataka ingia katika kusikia neno la Mungu, na mbele ya kusikia neno la Mungu, kama kuna mtu mmoja ambaye ana ushuhuda anaweza kupita hapa mbele, wanampa mikrofoni, anasema hata kwa dakika 5. Kama kuna mtu ana ushuhuda fulani kwa ajili ya ICM na kwa ajili ya kazi ya Mungu, ndio tunampa dakika moja kama yupo. Ndio, kama kuna mtu ana ushuhuda, ndio tunakupa dakika 5 tu.
Haleluya, mkutano wa Bwana.
Amen, amen.
Basi mimi kwa majina naitwa Marieta Anastasia, Mama Ezekiel. Amena.
Amen.
Nashukuru Mungu wangu maana kulala na kulamuka ni mapenzi yake.
Ndio.
Na ushuhuda wangu na neema na unabii niko natoa inatoka ndani ya kitabu cha Yohane. Yohane sura 3 mstari wa 5 unashuka 6, unaenda 16, unashuka 17, unamalizia 18.
Ndio.
Amena.
Amen.
Na hiyo message nilikwenda kuipata msiku ya pili, nikaona niko ndani ya umati wa mkutano. Amena.
Amen.
Nikifundisha niko na megafoni, niko nafundisha ile kitabu cha Yohane. Amena.
Amen.
Maana namshukuru, maana sisi sote tumekuwa pamoja. Amen.
Amen, amen. Bwana asifiwe. Ndio basi tutamkaribisha.
Na mimi nataka pia tuzungumzie kuhusu kufanyika upya katika nia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wakati Nilipata ujumbe wa kwamba na pia wewe ujiandae kwa neno. Nilijiuliza maswali mengi. Nikamuuliza Mungu tuseme jambo gani? Wakanitumia tena. Lakini Mungu aliniambia neno moja. Ndio kwamba ni kweli tunatarajia jambo jipya. Lakini ili jambo jipya lianze, sisi kwanza tufanyike upya. Bwana Yesu asifiwe. Ili jambo jipya liwe, linaanza na sisi kwanza. Mkufunzi wetu wa asubuhi jana sema lazima kwanza sisi tutubu, tutengeneze ili jambo jipya litendeke, ili uamsho uje. Na najua Mungu ana makusudi na Israeli. Na ili Mungu aseme ya kwamba taifa langu kusanyikeni pamoja, muanze mpango wa kila mwaka mara moja kwa ajili ya kuandaa uamsho wangu. Mungu ana shabaha na ana makusudi na ana lengo. Lakini kuna jambo moja muhimu ambalo nataka mimi na wewe tuchangie katika asubuhi ya leo. Hatuwezi kufikia shabaha la Mungu. Hatuwezi kufikia makusudi ya Israeli pale Mungu anakusudia. Nataka tuangalie kidogo kitabu cha Warumi 12:2. Warumi 12 aya yake ya pili tu. Tunasoma kwa jina la Yesu. Wala msifuatishe namna dunia hii, bei yake, na hapo ndipo nilipo kuna neno letu, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, sasa mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kupendeza na makamilifu. Jina la Bwana barikiwe. Wakati nilichunguza ile andiko, nilitambua kwamba kumbe uwezekana tuweza kuwa Wakristo. Na uwezekana tayari tumeokoka, lakini bado nia zetu hazijakuwa transforme, hazijafanywa upya, hazija bado badilika. Na hapa mwandishi wa kitabu hiki akasema ili tuweze kufikia mahali fulani lazima tufanywe upya. Akataja hatua au faida na umuhimu wa kufanya upya. Kuna maneno manne alitaja pale. Neno la kwanza alisema ya kwamba unapofanywa upya ndipo unajua mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili ujue mapenzi ya Mungu, ili ujue lengo la Mungu kwa ajili ya Israeli, mapenzi ya Mungu kwa ajili ya Israeli, lazima kwanza tufanywe upya akili zetu. Akili yetu igeuzwe, tufanywe akili zetu ziwe tofauti na ukawaida ule ambao tunaishi kila siku. Neno la pili, tupate kufanya mema. Kufanya upya ndio kunatupa nguvu na neema ya kutenda yaliyo mema. Akili inapofanywa upya, moyo wetu unapofanywa upya, ndio unakusukuma kufanya yaliyo mema. Nakwambia ili ni njema, tenda hili. Nakwambia ili ni njema, tenda hili. Kwa maneno la Mungu lazima kwamba unapokuwa na kibali cha kutenda mema na usiyatende, umefanya dhambi. Bwana atusaidie sana. Na ili uwe na ujasiri wa kutenda yale mema, lazima kwanza ufanywe upya. Kama unaweza pata kibali cha kutenda mema na usiyatende. Halo? Tuko pamoja? Asante sana.
Jambo la tatu katika ule mstari wetu linatuambia kumpendeza Mungu. Ili uweze kumpendeza Mungu, ili niweze kumpendeza Mungu, haviwezekani na sio rahisi tufikie hatua ya kumpendeza Mungu pale Mungu anataka Israeli tuwe, ili tuweze kufika kiwango cha kwamba Israeli sasa inampendeza Mungu. Mungu anasikia raha kwa ajili ya Israeli. Mungu anasikia raha kwa ajili ya Ubembe Conference. Mungu anasikia raha kwa ajili ya taifa lake. Lazima kwanza sisi nia zetu zigeuzwe, tupate kufikiria yaliyo mapenzi ya Mungu. Tufikie kiwango cha kuweza kutambua lile Mungu anakusudia na anataka kwanza kwetu kulifanya, na tuwe na ujasiri wa kulifanya lile jambo. Na jambo la mwisho ni kutufikisha mahali pakamilifu, pale lengo la Mungu. Mungu anataka kutupeleka. Najua Mungu ili haanzishi mpango wa Israeli, kuna mahali Mungu anatupeleka. Nina uhakika kuna mahali Mungu anataka tufike. Nina uhakika kuna mahali Mungu anataka kupeleka taifa lake. Na ili tufike pale mahali Mungu anataka tufikie taifa lake, lazima kwanza tufanywe upya, akili zetu zina ufahamu wa kutambua yale mapenzi ya Mungu. Nia zetu zina ufahamu wa kutambua yaliyo makusudi ya Mungu. Nia zetu zina ufahamu wa kujua lile ndio mema na nilipasha nilifanye. Haleluya. Lakini tusipofanywa upya, kama tutafikia pale Mungu anataka kutupeleka. Tutaimba, tutaomba, tutafanya miaka na miaka, lakini hatutafikia pale Mungu anakusudia. Nina uhakika Mungu ana mahali anatupeleka. Kwa maana Mungu afanye jambo isipokuwa anakusudi. Haleluya. Mungu afanye jambo lisilokuwa na kusudi. Angalia, mimi nilijifikiri swali hili. Misia Mungu kwa ajili ya Israeli ni nini? Misia Mungu kwa ajili ya taifa lake ni nini? Na je, twaweza fikia hapo hapo kwenye misia Mungu namna gani? Ili Mungu atende jambo jipya lile ambalo anakusudia kulifanya, lazima tukubali easy process. Kwa maana kila jambo kufikia mahali pengine lazima una hatua za kufanya. Lazima utembee hatua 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 ili ufike mahali pengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Hatuwezi kufika mahali pengine bila hatua kufanyika. Na wakati nijiulize hiyo swali, pata jibu, lakini najua wazee wanajibu. Haleluya. Na wanajua hatua tutakayoendea ili tufike pale Mungu anataka. Tuangalie hasara ya kuenenda na Mungu lakini bado nia zetu hazijafanywa upya. Inawezekana tukaenenda na Mungu lakini bado akili zetu hazijafikia kufahamu yaliyo mapenzi ya Mungu. Bado hatujaelewa na kupambanua lile Mungu anakutusudia, pale Mungu anatupeleka, na kuwa na uhakika ya kwamba Mungu anatupeleka hapa na tutafika. Tuangalie Hesabu 13. Hesabu 13 1 mkato wa 23 33. Kitabu cha Hesabu 13. 13 nasoma 1 naruka 23 33.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani na niwapayo wana wa Israeli. Katika kabila ya baba zao mtamtuma mtu mmoja kila mtu na awe mkuu kati yao. Naruka 23:33. Wakafika bonde la Eshkoli, na huko wakakata tawi lenye kishada kimoja cha mzabibu, wakalichukua kwa mti kati ya watu wawili, wakaleta makomamanga pia na tini. Bonde lile liliitwa bonde la Eshkoli kwa sababu ya hicho kishada walichokata huko wana wa Israeli. Wakarejea baada ya kupeleleza nchi mwisho wa siku 40, wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadesh. Wakawaletea habari wao na mkutano wao, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakawaambia wakasema, tumlifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na nchi yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mwiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika mlima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda kupigana na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tulijiona nafsi zetu kuwa kama panzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Bwana tusaidie sana. Tumeona habari za Musa. Mungu anawaambia sasa watume wana wa Israeli, kila mmoja katika kabila 12, bali yule aliye mkuu. Hawa waliochaguliwa hawakukuwa watu kawaida, walikuwa ni viongozi wa kabila 12 za Israeli, na wale ambao walionekana hawa ni mashujaa, wana uwezo wa kupeleleza nchi vizuri na wakaielewe, na wakaje huko tukafanye playa kuipiga na tukaitega mateka na tukainyang'anya. Bwana Yesu atusaidie sana. Walikuwa watu wana elimu hiyo ya vita, walikuwa watu wana elimu ya kufahamu namna gani ya kupeleleza nchi na kuteka. Hawakuwa tu watu wa kawaida au watu wa chini. Na hao watu walitembea na Mungu katika safari ya kutoka Misri mpaka hapo, na waliona ishara ya Mungu, na walitembea na Bwana, wakaona makuu yote Mungu aliyotenda. Aliwalisha mana, aliwalisha kware, walikunywa maji ya mwamba, waliona makuu mengine yalitendeka, wakaona Yeriko akabomoka. Lakini tazama, kwa muda mchache tu walipofika pale wakasema, baada ya kurudi kupeleleza mji wakasema, tumeuona mji mzuri, wakautapa vizuri sana, ni mji mzuri una maziwa na asali, lakini watu waliomo ni Ni watu hodari sana kutuzidi. Watu waliomo ni wakuu sana, majemadari wa kupambana kutuzidi. Watu waliomo ni warefu sana kutuzidi. Watu waliomo sisi tunalinganishwa kama panzi tu. Yaani sijue, fikiria hii, mtu mzima ajione kwamba yeye ni panzi kwa mtu mwingine. Walijiona wao ni wa chini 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 sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hao hao ni watu ambao walitumainiwa na taifa la Israeli. Israeli ilikuwa na tumaini kwao, na walijua watakaolisema ni kweli na ni hakika, na walijua watakaolisema ndivyo yapaswa kuwa. Kalebu alijaribu kusimama kuambia kwamba tusimame twende tuuteke ule mji mateka na Bwana atatupa, lakini wakasema ya kwamba hapana, hatuwezi. Unaona hao watu wawili, kuna mmoja tayari alikuwa nia yake na ufahamu wake, the mind was transformed. Akili yake ilikuwa tayari imeshafunguliwa, ameshajua ukuu wa Mungu, ameshajua pale Mungu anawapeleka, amejua. Lakini bado kati yao kulikuwa wengine bado akili zao hazijafanywa upya, walikuwa bado hawajaona, wanaona lakini bado hawajaona, wakiona lakini bado akili bado haija kufanywa upya waweze kuyaona yale. Walishindwa kutenda jambo lililo njema, walizidi kufikia kumpendeza Mungu, walishindwa kufikia pale pakamilifu, wakasema hatuwezi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hata hiyo katika safari, mnaweza kuwa katika safari ya kazi ya Mungu, safari ya huduma, safari ya kitu chochote, lakini mkiwa na watu bado hawajafanywa upya, hao ni vikwazo kila siku. Hao watawavunja moyo kila siku, hao watawarudisha nyuma kila siku, na watuambie hapa hatuwezi, kwa sababu wao akili yao haijakuwa bado kuona ukuu wa Mungu. Haleluya! Na hiyo ndiyo shida, na hiyo ndio hatuwezi kufikia pale ambapo Bwana anataka kufanya jambo jipya kwa ajili ya taifa lake, kwa sababu bado wenzetu wamoja hawajaelewa lile Mungu anakusudia, hawajajua misio ya Mungu kwa ajili ya UBEMBE Conference, hawajajua malengo ya Mungu kwa ajili ya taifa lake, na kwa sababu hawajaelewa, wao ni kazi ni kutuvunja moyo. Tutake tusonge mbele, wakiona kikimamia wasema hapa hatuwezi, na wanaturudisha nyuma, na kamwe fikia pakamilifu pale Mungu anataka taifa lake lifike, ili atende jambo jipya na watu waseme hakika Mungu ametutendea. Jina la Bwana barikiwe. Mungu alikasirika sana, akasema hakika taifa hili linapaswa liangamizwe. Mungu akawaangamiza watu hao, akawaacha vijana tu miaka 20 ambao walizaliwa jangwa, wote walitoka Misri, akawateketeza kwa sababu bado walikuwa bado, ijapokuwa Mungu alipasua bahari ya Shamu, waliona, wakaona farasi na mpanda farasi jinsi alivyoangamia, wakawimba wimbo wa sifa, wakamshangilia Mungu, lakini bado akili zao zilikuwa bado kufunguliwa waone lile makusudi ya Mungu. Na ndivyo tunaweza tukashangilia tukaimba miaka na miaka, lakini bado kama akili zetu hazijafikia pale Mungu anataka, hatutafikia pale Mungu anatupeleka. Mungu atusaidie sana. Ukiangalia sura ya 14 ya Hesabu sura 6:11, akasema ya kwamba msiogope, msiogope, Bwana atatupa nchi hii. Jina la Bwana barikiwe. Wale waliojua makusudi ya Mungu, wale waliofanya upya walijua yale pale Mungu anatupeleka, Walijua ukuu wa Mungu, walijua uweza ambao Mungu anao na jinsi Mungu anawaahidi. Ijapokuwa ni warefu kutuzidi, ijapokuwa ni majemadari na walio hodari, lakini Bwana atatupa nchi hii. Haleluya. Lakini hata tuangalie watu wengine nao ambao wanatusumbua katika safari yetu. Tuko pamoja eh? Tusome Hesabu 33. Hesabu 33 nasoma 1 hadi 2, naruka au mkato 4:10. Hesabu 32 au 32. 1 hadi 2, mkato 4 hadi 10. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Basi wana wa Reubeni na hao wana wa Gadi walikuwa na wanyama wa mifugo wengi wengi sana. Nao walipoona nchi ya Yazeri na nchi ya Gileadi, ya kuwa mahali hapo palikuwa ni mahali pa kuwafaa wanyama, hao wana wa Gadi na wana wa Reubeni wakamwendea Musa na Eleazari kuhani na wakuu wa mkutano, wakanena nao wakasema. Naruka mstari wa 4. Nchi hiyo ambayo Bwana alipiga mbele ya mkutano wa Israeli ni nchi inafaa kwa mfugo wa wanyama, nasi watumishi wako tuna wanyama. Wakasema, kama tumepata kibali mbele ya macho yako, sisi watumishi wako, na tupewe nchi hii iwe milki yetu, usituvushe mto wa Yordani. Musa akawaambia wana wa Gadi na wana wa Rubeni, je, ndugu zenu waende vitani nanyi mtaketi hapa? Haleluya. Mimi naishia hapa mpaka 10. Hapa ni safari sasa, wanataka wavuke Yordani. Lakini walipofika mahali kama Yordani huko, wakaona msitu mzuri una majani mazuri kwa ajili ya ng'ombe na kwa ajili ya kondoo na kwa ajili ya mbuzi zao. Bwana atusaidie sana. Walipoona vile, wana wa Reubeni na Gadi wakamwendea Musa, wakamwambia, Bwana, tunataka sisi hatutaki kwenda Kanaani. Sisi hatupende tena Kanaani. Sisi tunapenda sasa hapa. Sisi tunapenda tu tubaki hapa. Ni kama mtenda Kanaani muende. Sisi hatupende kwenda Kanaani. Mungu atusaidie sana. Musa akauliza, kwa hiyo mnaona wenzenu waende tu vitani wenyewe na nyie mubaki hapa? Bwana atusaidie sana. Walitoka Misri wanajua kwamba Bwana anawapeleka Kanaani, na waliona michongoma na mizabibu ambayo walileta wapelelezi, na akawaambia ni nchi nzuri ya maziwa na asali. Wakaambia hii ni nchi nzuri ambayo ina ardhi nzuri, ambayo ina matunda yake ni mazuri mno. Lakini walipofika mahali walipoona majani, akasema sisi asali hatupendi, sisi maziwa potelea mbali, sisi mikomanga potelea mbali, sisi majani tunataka. Halo, tuko pamoja? Sisi majani tunataka, Kanaani hatuende tena. Na hiyo ni shida, na ndiyo shida zingine kubwa tunazokumbana nazo katika safari ya pale Mungu anatupeleka. Mungu atusaidie sana. Mungu kuna mahali anatupeleka na kuna mahali anapeleka taifa lake, lakini angalia wengine sasa wamegeuka, wamekataa tena kuendelea kwa sababu labda amepata posti fulani.
Hapa watoto wangu wanakula. Bwana, nyie muendelee, mimi nabaki hapa. Amepata kakazi fulani, amepata kipo. No, labani bana ha. Oh. Ngebi ebile byenu biri mukele oh. Bile hano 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 mashikala hano. Hello. Tuko pamoja. Je, Mungu atatenda jambo jipya? Mungu atatutendea jambo jipya? Angalia, tumeona majani ndio matamu kuzidi ile Mungu asali anatuwekea. Tumeona majani ni matamu kuzidi maziwa Mungu ametuwekea. Tumeona majani ni matamu kuzidi mikomanga ambayo Mungu anatuwekea huko. Na tunaishia njiani kwa sababu tunaona majani ni matamu. Na hatuwezi kufika pale Mungu anatupeleka kwa sababu tayari tumevutiwa na majani. Tutafika wapi? Tutaishia wapi? Na hiyo ni shida. Na hata kwa pale Mungu anapeleka Israeli hatuwezi fika ikiwa tukianza kutazama majani tungali njiani. Tukianza kupenda majani tungali njiani. Tukianza kupenda vitu tunavyoviona vile angalia hapa. Unaona hapa? Hapa ni nafasi nzuri bwana. Hapa angalia utapata hiki. Mtoto wako hapa atakuwa vizuri. Hapa atasomea sehemu fulani. Hapo hautahangaika. Unasahau pale Mungu anakuwekea. Lakini hayo yote yanakuwa kutufanywa upya akili zetu, tuweze kufikia pale pa kumpendeza Mungu, tuweze kufikia pale pa kamilifu Mungu anataka. Na kwa sababu tunaishia njiani, kwa sababu bado akili zetu, mindset zetu hazijafanywa upya ili tuweze kufikisha pale Mungu anataka. Na huyo anayebaki pale anaanza kutetelea, anakuwa tena anageuka adui wenu. Atatetelea pale mwenye macho anakuambia hapa bwana, msikoje, msinivurugie hapa. Ukitaka vibaya hapa mnataka nivurugie hapa. Anageuka tena adui wa safari yenu. Mungu atuhurumie sana. Huyo huyo tena ambaye mlikuwa safari anageuka adui wa safari. Fikiria Mungu atatenda jambo jipya siku gani? Siku gani tutafikia pale makusudi ya Mungu anatupeleka? Siseme kupata vyeo ni vibaya, wala siseme kuwa watu wakuu ni vibaya, wala kupata kazi vibaya. Ni baraka za Bwana. Na lazima Mungu atubariki tupate makazi, tuwe watu wakuu kama mwalimu wetu wa siku ya jana asubuhi alituambia lazima Mungu atubariki kiuchumi, kiwafanyakazi wa siasa na katika watu wa makampani wa biashara, tuwe na hao wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akili zetu zijue wapi Mungu anatupeleka, zijue kwamba tunakwenda wapi na Mungu anataka twende wapi, na sote twende pamoja tufikie kule Mungu anatupeleka. Haleluya. Nataka tumalize, sikukodi muda mrefu. Kuna jambo kubwa ambalo mtu ambaye akili yake imefanywa upya analokuwa nalo. Tuangalie Ruth sura ya kwanza. Ruth sura ya kwanza mstari wa 18. Kitabu cha Ruth sura ya kwanza 18. Tunasoma Ruth sura ya kwanza na aya yake 18. Tunasoma kwa jina la Yesu. Basi alipomwona kuwa, acha nianze tu 16 ili tuelewe vizuri. Naye Ruth akasema, usinisii nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa.
Watu wako watakuwa watu wangu na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana alitende vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutanitenga wewe nami. Basi alipoona kuwa amekaza nia yake kumfuata naye, aliacha kusema naye. Sasa tusaidie sana. Hizi ni habari za Naomi na Ruth na Orpa. Hizi ni habari wakati Naomi sasa anataka sasa toka Moabu anarudi kwao, ambapo Mungu amerejea watu wake, chakula sasa kimepatikana katika mji wa Yerusalemu. Alikwenda akiwa mama wa taifa, akarudi akiwa mjane na hana tena taifa. Lakini wale kazi wake wakasema tutakwenda na wewe. Alipofika njiani akawaambia, binti zangu, mimi sina tena uwezo wa kuzaa, ili tena nizae mtoto na huyu mtoto akawapiane. Na hata kama ninaweza kuzaa, mtavumilia yote miaka mpaka afikie mtu mkuu ili aweze kufikia umri wa kuwapiana? Haiwezekani. Basi rudieni kwa familia zenu na kabila zenu, mwende mkaolewe tena, mkafurahie maisha. Mimi sina kitu tena na sina cha uwezo wapa, mtangaika bure tu. Orpa aliposikia vile akambusu akarudi. Bwana Yesu atusaidie sana. Orpa aliposikia vile akambusu Naomi akarudi. Lakini Rutu akasema mimi sitarudi, mahali uendako nitakwenda, mahali ukufapo na mimi nitakufa na nitazikwa hapo. Mungu wako atakuwa Mungu wangu, na kifo tu kitanitenga mimi nawe. Naomi alipoona yale kwa kwamba Rutu amekangania kusema mimi hapa tu sitarudi, nitakwenda, akaacha kusema naye. Angalia hawa watu wawili, kuna mmoja akili yake ilikuwa imefunguliwa. Rutu aliona Yesu Kristo, alijua katika tumbo lake kuna anabeba mzigo wa Yesu Kristo. Alijua katika tumbo lake kutatokea Masia, katika tumbo lake mfalme Daudi atatokea, na aliona umbali wa pale Mungu anampeleka. Akagangania, akasema mimi sitarudi, viwepo visiwepo, kuolewa kutokuolewa, umasikini, njaa, mimi nakwenda. Kwa sababu Naomi hakujua lile Mungu alimweka. Yeye alisema narudi, na akarudi. Watu wenye maono tofauti, watu wenye kujua wapi wanakwenda na nini Mungu anawawekea mbele, ni watu wanagangania. Mtu anayejua maono pale Mungu anampeleka anagangania, wala hata vitisho vio yeye haogope. Anasema nitakwenda tu, Bwana ataweka njia pasipokuwa na njia. Hata kuni pingamizi zao tunapita tu. Kalebu akamwambia twende tutege mateka Kanaani, kwa mkono wa Bwana tutauteka na tutaunyang'anya. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe. Mtu asiyejua pale wanakwenda huwa hana nguvu za kugangania. Anapopata vikwazo mbele kidogo, anakuwa rahisi kuachilia, anakuwa rahisi kurudi nyuma, anakuwa rahisi kuogopa. Mtu asiyejua pale anakwenda, akiona mambo mengine ya kuvutia, anakwenda na yale ambayo yamevutia. Anapelekwa na faida ya muda mfupi, anapelekwa na tamaa yale macho ameona ya kupendeza, akasahau wapi anaelekea. Mungu atusaidie sana, tufanye upya katika nia zetu ili Bwana atende jambo jipya. Neno kugangania katika Kiebrania wanaliita ames. Ni jambo wamelifunga katika mfumo wa maneno matatu. Kugangania.
Ni jambo wanaliita ames. Wameliweka katika maneno matatu. Wameweka katika A ni ames kama ninavyosema Kiswahili tu, isipokuwa kwa mwisho hakuna E. A M E S. Kwa hiyo wameweka neno la kwanza kwamba ni A ambayo ni alaf, alafu ni ng'ombe tume. Ng'ombe tume wameita Alef, A L E F E au U Kifaransa. Alef ni bu. Tunaita bu. Ng'ombe tume. Ng'ombe tume ana ushujaa wake. Kwanza ni mnyama ambaye anaongozwa. Ni mnyama anasikiliza bwana wake, anajua sauti ya bwana wake. Akamwambia simama, ng'ombe anasimama. Waliofuga ng'ombe, niliwahi kufuga ng'ombe, kukaa na ng'ombe za baba. Tulikuwa unakuta ule tume ambaye anakaa, anachunga, anapigania wengine wote. Anakusikiliza ukisema. Ukimwambia simama, anasimama. Ukifokea usiende huku, anafuata vile unasema. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni ng'ombe ananyenyekea, anakubali kuwekwa nira. Tunajua nira. Hapo zamani nakumbuka watu walikuwa wanalima na mang'ombe. Walikuwa wakifunga ng'ombe nira, alafu wanafunga ile chembe. Sasa ng'ombe anakogota ile chembe kupitia ile nira anafungwa. Na watu walikaa Tanzania waliona kuna hema pundi ilikuwa inabeba mizigo, wakifunga punda mbili wanaweka nira katikati, alafu wanafunga kitu kingine huko cha kuwekea mizigo, inaenda na kogota. Hata sisi ambao kama leo tulikuwa tunaita ngolo. Tunaweka ng'ombe mbili, tunaweka nira ile ni miti miwili inawekwa kwenye libega ya ng'ombe, inafungwa, alafu kunafungwa kitu kingine cha kupeleka mizigo. Alafu ng'ombe inakogota ile mizigo kupitia ile miti miwili ambayo imefungwa kwenye shingo. Na hili ndio nira. Ng'ombe anavumilia kuwekwa nira na ananyenyekea anapowekwa nira. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mnyama anayeongozwa. Lakini je, ni mbuzi? Mbuzi anaongozwa? Mbuzi ni nyama mgumu sana. Ukitaka umkontrole mbuzi umfunge kamba. Kama ufunge mbuzi kamba, utenda etenja. Ukiweka miogo nje, mbata mboka bino. Otenda, otenja etenja mpaka ochumba mara osi. Utafukuza na kufukuza kila saa. Utakamata majiwe utapiga atarudi. Ni mnyama asiyeongozwa. Ni mnyama asiyesikia. Ni mnyama asiyenyenyekea. Mlinzi wa ng'ombe anatembea na fimbo yake ikiwa shingoni. Anaenda polepole, anaangalia kisa anakwenda. Akitaka kwenda pembeni moja anapiga hivi, anaingia kwa mstari. Lakini mbuzi utapiga mbio na kupiga mbio, uende huko uende huko, mara uanguke, utateseka kwa kuchunga mbuzi. Na watu wengi tumekuwa mbuzi kanisani, hatuongozwi. Hata Mungu mwenyewe anatamani kutuongoza, lakini hata anashindwa, kwa maana hatunyenyekei katika mstari wake uliofaa. Hata wachungaji wengine wamechoka. Hello. Hata mimi ni msamaha sana, ni maneno yameanza kugusa sasa. Wakristo wengi wamekuwa mbuzi, hawaongozwi, hawanyenyekei chini ya uongozi, hawakubali kusikiliza maelekeo ya uongozi. Viongozi wanasema, wanachoka, wengine wanakaa basi tuache hivyo, pale watataka watafikia. Hata pia sisi viongozi hatukubali kuongozwa na kiongozi wetu Kristo. Hatukubali kunyenyekea chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Hatukubali kuenenda katika matakwa ya Roho Mtakatifu. Tunawaza yale tunayotaka. Roho akisema hivi sisi tunakwenda hapa. Mungu akisema hivi tunataka hapa. Kwa yale macho yetu yanaona. Mbuzi anafuata yale macho yake yanaona. Ndio anakwenda. Mungu atuhurumie sana. Lakini yule mtu ambaye ana maono anagangania. Neno la pili linakuwa ni ames.
Amese maana yake ni confusion, kuchanganyikiwa au kuwa na likide katika ufahamu wako, kuwa na maji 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 mwa akili. Haleluya. Oh. Sasa ili uwe mtu wa kugangania, mtu ambaye anajua anakwenda, lazima utoe maconfusion ndani ya akili zako, utoe kule kuchanganyikiwa, kutokufahamu hili wala hili. Ule umaji lazima kwanza utoke, uwe mtu ambao na akili zako ziko timamu, ufahamu wako uko sahihi, na unajua wapo unakwenda na wapo unatoka na unakwenda kufanya nini. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua, umeshaona mtu anatoka anakwenda, kufika njiani kwa anakwenda hajue, anasahau kwenye kwenda, anazunguka, anapatia kwingine, anasema ndio mtakani ulikuwa fulani hivyo, ndio fulani ulonga shibe chini haya na shibe la tio la ule nishimo ya longa shibe au hivyo, sinatokea hivyo. Ajue kwa anakwenda, hana yani anakwenda kitena na sawa, anakwenda wapi? Anajikuta kwa njia nyingine. Ni maconfusion. Ili tufikie pale Mungu anataka tufanye upya, lazima hizo confusion zitoke. Tuwe watu kamilifu, watu ambao wanajua wapi na nini makusudi ya Mungu kwetu. Na jambo la mwisho, sameke. Kama ninavyosema Kiswahili ndivyo ilivyo. Bwana asifiwe tumishi. Karibu sana. Ni jambo la mwisho, sameke. Linatuambia kwamba ni to turn, kugeuka. To turn. Kugeuka. Kama ulikuwa unakwenda hivi, unageuka hivi. Unaelekea kule ambapo mgongo wako ulikuwa. Unaweza kwenda sasa kule ambapo ulitoka. Haleluya. Unaweza kwenda sasa kule ambapo ulitoka. Na mtu ambaye ni anakangania, ambaye anajua wapi anakwenda, lazima anapasha arudi kule ambapo tayari amepotea, ashikilie njia, aende katika njia apasayo kwenda. Hakwende tu hovyo hovyo, hapana. Kama umeshakuwa, lazima turudie katika njia iliyo sahihi, katika mstari ulio sahihi, ili tufikie kule tunakokwenda. Na ili Bwana afanye jambo jipya, lazima turudi katika mstari ulio sahihi. Ili Bwana afanye jambo jipya, lazima turudie kwa mstari unaofaa. Tutoke kule ambapo tayari tumeshakuwa, tutoke tayari ambapo tumeshapotelea njia, na turudi katika mstari uliofaa, na tuendelee na safari ili tufike pale Mungu anatupeleka. Lakini bila hivyo hatutafika pale Mungu anatupeleka. Yaani ames ni kuwa na ujasiri wa kuchukua maamuzi yaliyo magumu na makali na kuendelea mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kuwa na ujasiri wa kuchukua maamuzi yaliyo magumu na makali na kuendelea mbele. Na ili Bwana atende jambo kwetu, lazima tugeuke, tuchukue yaliyo maamuzi ya kufuata ile makusudi ya Mungu, ile vizio ya Mungu anayopeleka Israeli, ile vizio ya Mungu kwa ajili ya taifa lake. Pale Mungu alitaka kwamba tuenende na tufikie, turudilie ile njia, tuenende katika nyayo ile, na ndipo tutafika pale Mungu anataka tufikie. Basi tusimame. Naomba tuombe, tusimame.
Nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Na kualika tayari wewe ambao ukijijua kwamba mimi bali pale nilianza, nilivyoanza katika safari hii, lakini sasa nimeshakuwa nyuma.
Yesu Baba,
Karibu hapa tuombe Mungu.
Yesu nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu
Una uhakika ya kwamba wewe kabisa uko jasiri, uko jasiri kama Joshua au Kalebu.
Baba yangu,
Wewe kabisa uko Rutu au uko Oprah.
Lakini Bwana, kuna nafasi ya kututia nguvu, ya kutufanya upya tena na tuendelee na safari ili tufike makusudi ya Mungu kwetu.
Yesu Bwana wangu.
Karibu mpendwa, tuombe pamoja. Wamesikia kwamba mimi tayari nimerudi nyuma, tayari mimi nimeacha njia, siku pale ambapo nilipoanza na sasa kwa kweli niko nyuma au niko nje ya safari au nje ya nia.
Yesu unitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu,
Inawezekana majani tayari yamekupa raha, umesahau kwamba tuna Kanani tunakwenda. Njoo tumwambie Mungu
safari ya kwenda mbingu imejaa matatizo, nimalize mwendo salama. Yesu
ndiye nguvu yako ndugu.
Bwana wangu, nitie nguvu, nimalize salama.
Ni nafasi ya Mungu kutufanya upya tena ili tuenende tena katika mstari wake.
Yesu Bwana, Bwana wangu, matatizo ya kiroho inanivunja Bwana Yesu, nimalize mwendo salama. Yesu, yeah.
Ni nafasi ya Mungu atufundishe yaliyo mema ili tuweze tena kumpendeza Mungu na tuwe wakamilifu mbele zake.
Nimechoka safarini, nimeshindwa Bwana, nimalize mwendo salama. Bwana wangu, nimeshindwa, nimetoka Bwana nisaidie Baba, nimalize mwendo salama.
Usikawe njoo, ni neema kubwa kwetu.
Yesu, Yesu Bwana, nitie
Wote mahali ambapo tumepotea na tuanze safari njema na Kristo siku ya leo.
Bwana, nitie nguvu,
Ili nimalize mwendo salama. Pengine ni nafasi ya Mungu atufanye upya tena.
nitie
Nguvu tumalize mwendo salama. Yawezekana ulianza na bidii lakini utakuwa karibu.
Baba wa mbinguni, nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Hauko pale ambapo Mungu alitamani wewe upo. Ni nafasi kwetu. Yesu Kristo.
Bwana Yesu Bwana, nitie nguvu,
Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama.
nimechoka, nimeshindwa, unitie
Watumishi wa Mungu, mkaribie mbele
nimalize mwendo salama.
ili tuwaombee. Na wewe bado uko njiani, karibu, bado nafasi karibu, bado nafasi karibu.
Bwana, Bwana, Bwana wangu, Bwana wangu, nimalize mwendo salama. Yesu, Yesu Bwana, Bwana wangu, salama. Yesu.
Wa mbingu, wewe ni Mungu mkuu, Mungu mwenye upendo. Leo umekuja ubadilishe maisha ya wandugu wetu wamekuja hapa. Tizama huyu baba, tizama huyu kaka, amekuja mbele ya msalaba wako ili abadilishwe, aanze tena maisha mapya, umpatie roho mpya katika jina la Yesu. Shika huyu baba mwenye amepokea uzima wa milele leo, ametoka katika ulimwengu wa giza, katika ufalme wa giza, na umemwingiza ndani ya ufalme wako. Umpokee Baba, neema yako izidi kwa nyingi nyingi katika jina la Yesu.
Gusa baba, gusa mama, umwandike katika kitabu cha uzima wa milele, umpatie roho mpya, umpatie maisha mapya, umpatie roho mpya, ewe Bwana, mambo mapya katika maisha yao, waandikwe katika ufalme wa mbinguni, waandikwe katika kitabu cha uzima wa milele, walio kitabu chako Bwana Mungu. Ufalme wako wa nuru ingie ndani ya maisha yao sasa. Ninaondoa giza ndani ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Ninaalika ufalme wako, ufalme wako uingie ndani ya maisha yako, nuru yako ingie, uwapatie roho mpya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Samuel, utanifuata. Utasema hivi: Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
mimi ni mwenye dhambi,
mimi ni mwenye dhambi,
ninastahili kuhukumiwa,
ninastahili kuhukumiwa,
lakini nimekuja leo
lakini nimekuja leo kwako,
kwako, unipokee, unitoe katika ufalme wa giza,
unipokee, unitoe katika ufalme wa giza,
uniingize katika ufalme wako,
uniingize katika ufalme wako,
unisamehe dhambi zangu.
unisamehe dhambi zangu.
Ninaacha dhambi zote,
Ninaacha dhambi zote,
ninaacha shetani na mambo yake yote.
ninaacha shetani na mambo yake yote.
Ninakukubali kama Bwana na Mwokozi wangu,
Ninakukubali kama Bwana na Mwokozi wangu
na kupatia maisha yangu,
katika maisha yangu, nakupatia maisha yangu.
na kupatia maisha yangu. Unibadilishe tangu leo, unitoe katika ufalme wa giza,
Unibadilishe tangu leo, unitoe katika ufalme wa giza,
uniingize katika ufalme wako wa nuru.
uniingize katika ufalme wako wa nuru.
Roho yako aingie ndani yangu.
Roho wako aingie ndani yangu.
Bwana Yesu, kafanya magoti nikuombee. Yesu Kristo, mbingu kuna furaha kubwa kwa mtu huyu amekubali kutoka katika giza na kuongozwa ndani ya ufalme wako, ewe Yesu Kristo. Umfute katika kitabu cha hukumu, umwandike katika kitabu cha uzima wa milele. Jina lake liandikwe. Ameacha shetani, amekiri hadharani kwamba wewe Yesu ndiwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninaalika Roho Mtakatifu kuingia ndani yake kwa saa hizi. Ninakualika Bwana, umpatie uzima wa milele. Amekupokea leo kama Bwana na Mwokozi wake. Ee Yesu, umujaze, umujaze nguvu za Roho Mtakatifu ili aanze maisha mapya, maisha kutembea na wewe, maisha kutoka katika giza. Yesu, umlinde, umkinge, umfiche, damu yako imuoshe, umutakase, takasa zamiri safi zake, takasa nafsi yake, takasa roho yake, takasa zamiri zake, takasa mawazo yake, takasa kila kiumbe chake chote, umutoe ndani ya giza. Asante Mfalme, katika jina la Yesu tunakushukuru. Amen. Tupigie Bwana vigelegele. Kuwa roho moja. Sijui uko na kaa wapi? Okay. Malala pili, eh? Naweza kuwa pastor wa Malala pili.
Na masumbuko yangu walichukua yangu.
Tufunge macho tuombe Mungu.
Haleluya.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tumesimama machoni pako muda na wakati wa saizi Bwana, tukiinua mikono yetu inayowakilisha mikono yako yenye nguvu, uwezo usiopungua.
tuko mbele za uso wako, machoni pako Mungu, tunanyosha mikono yetu juu ya watu wako, wapendwa wako Mungu, ulionunua kwa damu yako.
Achilia mvua ya neema na mvua ya uponyaji ishuke juu ya kila mmoja wetu mahali hapa.
Wamekuja
Yale magonjwa sugu tumeyaleta kwako wewe Bwana usiyeshindwa na chochote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
tunajua msaada Baba,
Kama zilivyokuwa siku ya Eliya, moto ulishuka, ukalamba, ukateketeza.
ndani ya kila kiungo cha mwanadamu aliye hapa, ili kuondoa na kuramba magonjwa sugu, yaondoke, yatoroke, na waachie watu wako huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaharibu kila makusudi ya giza. Neno lako linasema Bwana, utawawekea wagonjwa mikono watapata uponyaji. Tunaamini uponyaji wako umeingia. Tazama wakati namna huu.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achilia Bwana, kila mahali tunapopita kwa jina lako wewe unajitukuza Bwana. Achilia ujitukuze mahali hapa. Yule aliyekuja mgonjwa Bwana apokee uzima, apokee ufungulivu, apokee neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tunavunja mamlaka na ya giza. Kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana, tunaamini kwa Asante Bwana.
Uweza na nguvu ni kwako. Asante Mungu wetu, maana uko Mungu.
Tembea katikati ya mkutano huu ukileta amani na neema. Hakuna aliyekuja kwako alirudi mikono mitupu.
Mtembelea Yesu kwa watu wako.
Wote waliokuja walipokea kitu, na sisi tunatarajia Bwana uweze kuwapokeza watu vitu, wapokea ushuhuda, watoto wametangaziwa uponyaji kwa jina la Yesu.
Watu wako wakuone Mungu. Waliokuja kwako walikuja na mizigo mizito, lakini waliporudi walirudi wakiwa na afya njema.
Kuna wale wana magonjwa ikiwa imefanyika kwa sababu ya dhambi, neno lako linasema hata wa kwenu ikiwa umefanya dhambi, Bwana anaita wazee wa kanisa, nao wazee wamesimama sasa kukuwekea watu wa mikononi mwako.
Kwa jina la Yesu Kristo, wanaocheka neno lako, wamepona Mungu. Kudhihirisha Yesu, kudhihirisha Yesu, kudhihirisha Yesu.
Samehe kama ni kwa dhambi na uwape uponyaji usio kawaida kwa jina la Yesu Kristo.
Mamlaka ni yako Mungu.
Kama wengine ni kwa sababu ya kutoroka kwa kazi ndio wamepata shida hizi, Baba samehe na kutakasa kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni jaribu na kipimo cha maisha, Bwana anzisha upya maisha ya kila mmoja katika uponyaji kwa jina la Yesu. Tumeamini mkutano na kongamano hili litakuwa na suluhisho katika wote walio na magonjwa ya shida na magonjwa sugu. Amani ya Yesu imguse kila mmoja sawa sawa na kutaka kwako kwa jina tukufu la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen. Pewe sifa. Amen. Basi Mungu atubariki na alibariki neno lake kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Asante sana.
Tiane aseto ungelo bonga e. Tiane aseto ungelo bonga e. Basebia abi. Tiane aseto ungelo. Aseto ungelo. Tabe tuto alo sebia e. Lobonga lwa tata be tuto alo sebia e. Tiane aseto ungelo bonga. Tiane aseto. Ungelo bonga bayaya. Lobonga lwa tata be tuto alo sebia e. Lobonga lwa Yesu be tuto alo sebia e. Tiane aseto ungelo bonga. Tiane aseto ungelo bonga. Toa vyote kwake Bwana Yesu, toa. Toa vyote,
Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Haleluya.
Jamani, tumeomba samani, tumefika chelewa, lakini si kwa kusudi letu. Tulitoka Dar es Salaam tangu Jumapili na tukalala Kigoma. Tukafika Kigoma. Tulivyofika Kigoma tulihitaji kukamata basi moja kwa moja tuelekee njia ya Bujumbura. Tukapata taarifa ya kwamba kuna boti limetoka huko kuja hapa kwetu Baraka. Lakini sikujisikia raha sana kuja na boti. Labda inaweza kuwa ni kosa la ndani. Nikaona afadhali twende kwa barabara, ni nafuu zaidi. Ingawaje mwezi huu wa 8 ziwa letu hili huwa halina zoruba kubwa sana, lakini sikujisikia hivyo. Sisemi kwamba Mungu ameniambia, ni mimi sikujisikia hivyo. Na kwa kweli tulivyotoka pale kuelekea boda sasa ya Tanzania, hapo kulitaka kuwa na jaribu kidogo hivi, lakini Mungu akawa mwepesi, tukapita. Boda lililotukwamisha pale ni boda la Burundi. Burundi ilibidi sana kulipa fedha, sijui mambo ya COVID, sijui nini. Japo kuna ujirani sana kati ya Tanzania na Burundi, lakini siwezi kuingia kule, mimi sio mfanya siasa. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nilihitaji kupita nije kwenye mkutano wa Yerusalemu. Hicho ndio kilichonihusu. Tulimalizana nao na tukapata basi moja kwa moja. Kumbe lile basi halikuwa na matarajio ya kwamba litafika jijini Bujumbura. Halo lenyewe lilikuwa na mausia yao ya kiundani kwamba wafikie tu Rumonge. Nafikiri Bishop Lukonga sijui yuko. Ni Rumonge pale nafikiri. Rumonge pale. Hapo ilishindikana, ilibidi tulale. Tulipie tena gesti kulala hapo. Tulivyotoka hapo sasa tukafika Bujumbura, nafikiri ilikuwa kama saa 7 hivyo. Pale sasa mtumishi wa Mungu aliingia nayo kwenye mizunguko ya familia, unajua tena ndio hivyo. Tuliamua kutoka pale kufika sasa boda ya kuja kwetu Burundi, pale ndio kulikuwa kimbembe. Na vile walijua sisi tunatoka Dar es Salaam, wao waliona hali ya pesa. Lakini Mungu alisimama nasi saa 12 na dakika kama 10 ndio tumeruhusiwa kupita. Sikujua kwa nini, hadi hivi sijui. Lakini nilichokijua ni kwamba njia ya Mungu sio tambarare. Tulitoka sasa pale tukaja kulala Uvira. Uvira nako pale tumetoka, tumeamka saa 9 na dakika 38 za asubuhi. Wapendwa, tangu hivyo ninavyozungumza kule ni bila kula. Tumekula ndio jana usiku. Yaani ule wimbo mnaoimba kwamba kwa Yesu ni tambarare, ufuteni huo wimbo. Kwa Yesu ni kupanda tena poromoka. Sasa hapo mimi nikawa na hisia kwamba ni kama Dar es Salaam mtu usafiri uko muda wote ule. Kumbe kuna masaa rasmi kutokana na usalama wa nchi. Ilibidi tukae hapo, tukae hapo ule usiku, tukae hapo, tukae hapo mpaka saa 12. Ndio kupatana sasa na vijana masujaa wanaoijua kuungoromesha bodaboda. Hebu bodaboda ni pikipiki. Pikipiki. Na hapo tulianza sasa kwenye njia yetu, ndio ilikuwa hasara. Mimi nilikuwa sijawahi pita nje. Yaani beli ziko sehemu zote. Ni hapa na hapa bokeiwa. Lakini jina la Yesu ni kubwa. Mimi nashukuru askari wa DRC kitu kimoja ni kule ukitaja kwamba sisi ni mapastori tunaenda kwenye mkutano, wanasema mwende muombe nchi isiingie tena kwenye vita.
Kwa hiyo niseme kwa viongozi wangu, siseme kama nataka hili kitu, lakini tusikose kufanyia maombi ya kuombea nchi yetu isiingie kwenye vita. Hebu Mungu awabariki. Mama alishindwa kuja, lakini kanisa la Dar es Salaam linawapokea na linawakaribisha nyote. Karibuni Dar es Salaam.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaongea mengi, ambaye tulikuwa naye ameshaongea kutosha. Nashukuru kufika salama na kuona jinsi mlivyo, moyo wangu na furaha. Basi Mungu atubariki sote. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kushangilia kwa kupokea wageni wetu waliofika, tutaendelea pia kupokea wale ambao walifika bado kujiorodhesha kwa lista ya wenyewe walifika. Ikiwa kuna watu kutoka Itombwe ambao waliongezeka jana tujawakaribisha, wanaweza kusimama